Nikitaja majina watu watashangaa. Kuna watu walikuwa wanaitwa Tuogopane, kulikuwa na watu wanaitwa akina Adui Ndugu, kuna watu walikuwa wanaitwa Azueni, lakini Simba tunasema haiwahusu. Na kwa nini tumesema haiwahusu? Kwa sababu tayari kuna baadhi ya watu wameshaomba, marais wa watu fulani hivi wameshaomba wapewe free pass na wao waje kuwa mashuhuda wa hiyo mechi. Tunawaambia haiwahusu.
Bwana, ni wakati mwingine tena nakutana na moja kati ya mashabiki wakubwa wa Simba, Kisugu. Bro Kisugu, tunaona maandalizi yanaendelea kukamilika na leo Simba Sports Club imefanya press ya kwanza kuelekea katika michuano ya African Football League leo.
Kwanza tumshukuru Mungu, lakini pia nikiri kwamba leo ni siku ya kihistoria kubwa katika klabu yetu ya Simba. Maana yake kwamba tumezindua uzinduzi wa kuelekea katika mashindano ya African Super League kupitia msemaji wetu pamoja na mtendaji wetu mkuu Imani Kajula. Hii maana yake nini? Hii inamaanisha kwamba ile ndoto ya wanasimba ambayo kila siku walikuwa wanaizungumza au kila siku walikuwa wanaiota, sasa inaelekea kwamba kwenda kukamilika. Maana yake kwamba tumeanza wiki ya African Super League, siku hadi siku zinavyozidi kwenda kuna ratiba itatolewa namna ambavyo tunaweza tukapush ili kuelekea kwamba kilele kile ambacho Watanzania wengi, wa Afrika wengi, wa Afrika Mashariki na Kati wengi ambao wanaisubiri siku kwa hamu. Kwa sababu unapozungumzia mashindano ya Super League unakwenda kuzungumzia mashindano makubwa kwenye bara la Afrika. Unakwenda kuzungumzia Super League, unakwenda kuzungumzia mashindano ya kwanza kufanyika katika dunia. Kwa sababu gani nazungumzia ni mashindano ya kwanza kufanyika katika dunia? Wenzetu wa bara la Ulaya walijaribu kukaa, kutafakari, kuona namna ambavyo wanaanzisha mashindano, lakini kwa lugha mjini tunaweza tukasema kwamba wao walichemka. Lakini sisi wa Afrika tumekaa, tumeratibu vizuri, kila jambo limekwenda sawa sawa, na tarehe 20 kwa maana siku ya Ijumaa inayokuja tunakwenda kuzindua mashindano ya African Super League katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii niipongeze sana serikali kwa namna ambavyo inavyojitolea katika michezo, inasimama na wana michezo ili kuhakikisha malengo ya serikali katika swala la michezo yanakwenda kutimia, na ndoto ambayo ilikuwepo kwenye serikali naamini inakwenda kutimia kwa asilimia 100. Kwa nini inakwenda kutimia? Leo mashindano makubwa yanakwenda kuzinduliwa yanakuja kufanyika katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2027 ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan tunakwenda kuandaa mashindano ya AFCON. Maana yake nini? Shirikisho la mpira wa Afrika kwa maana ya CAF linatuamini, limetukubali, lina imani kubwa na Tanzania, na ndio maana leo unaona mashindano makubwa yanakuja kufanyika ardhi ya Tanzania.
Moja kati ya kitu ambacho mashabiki wengi au watu wengi wanajiuliza ni kiingilio ambacho kimewekwa katika mchezo huo wa Simba na Al Ahly. Kiingilio cha juu 200,000. Wengi wanajiuliza, Simba hii ikaujaze uwanja wa Mkapa kwa kiingilio cha 200,000 cha juu, mbona viingilio vikubwa sana? Lakini pia tumeona VIP B 40,000, 30,000, VIP C Orange 10,000 pamoja na mzunguko 7,000. Viingilio wapo ambao wanadhania kama ni vikubwa sana kwa hali ya sasa hivi ya uchumi, lakini pia kwa mashabiki wetu wa soka ambao tumezoea. Tumeona hata mtani wako Young Africans msimu wakati unaanza kwenye siku ya Mwananchi Day waliweka kiingilio kikubwa, uwanja wa Mkapa haukujaa. Wengi wanaviona viingilio hivi ni vikubwa na wanakwambia kwamba huenda Simba ikatokea kama kile ambacho kilitokea kwenye siku ya Wananchi walichokifanya Young Africans baada ya uwanja kutojaa baada ya viingilio kuwa vikubwa. Tupe hapa viingilio hivi ambavyo vinaelezwa ni vikubwa.
Kwangu lazima nikiri ukubwa wa mashindano, kiingilio kilichowekwa reasonable. Unajua watu wengi tunakaa tunatafakari, tunajua ya mashindano ya Simba Sports. Haya mashindano sio ya Simba Sports. Simba ni washiriki katika mashindano ya African Super League. Wenye mashindano ni chama cha mpira kwenye bara la Afrika kwa maana ya CAF. Na ndio maana kwa taarifa nilizokuwa nazo mpaka hivi sasa kuna baadhi ya watu wengi kutoka katika mataifa mengi wanaomba kuja kuangalia haya mashindano siku ya uzinduzi. Maana yake kiingilio kilichowekwa reasonable. Lakini cha ajabu leo unazungumzia kiingilio cha 200,000 ni kikubwa. Kwa nini uzungumzie kiingilio cha 7,000 ni kidogo? Leo tumeshuhudia hata mechi za NBC League. Ziko baadhi ya mechi unapozungumzia Simba na Yanga imewekwa kiingilio 10,000 pale kima cha chini. Lakini leo unakwenda kuangalia mashindano ya Super League. Unakwenda kuangalia mashindano ambayo ya kwanza uzinduzi wake unafanyika Tanzania. Unakwenda kuiangalia klabu bora katika vilabu bora barani Afrika kwa maana Al Ahly. Maana yake kwamba 7,000 kwenda kumwangalia Clatous Chota Chama. Mimi nahisi tunakwenda kuidhulumu Simba Sports. Nilitegemea na kufikiria viongozi wangeweka hata kuanzia 10,000 na kuendelea.
Leo nimejaribu kupita kwenye magrupu mengi ya Simba. Ni mwana Simba wa kwanza kuongoza kwa magrupu mengi kuliko Mtanzania mwingine yoyote katika swala la michezo Tanzania hii. Na magrupu 186
Ya Simba.
Ya michezo. Na katika magrupu hayo hakuna hata grupu moja mwanachama wa Simba, Mtanzania au Mwafrika Mashariki na Kati walalamika kwamba kiingilio kikubwa. Watu wengi bado wanalalamika kiingilio kilichowekwa kile ni kidogo sana kutokana na hadhi na ukubwa wa mashindano.
Yaani ile platinum 200,000 ni ndogo pia.
Ni ndogo. Platinum kwanza ukiangalia uzuri wa Platinum ni ndogo. Mechi iliyopita Simba na Power Dynamo ya klabu bingwa barani Afrika, mmoja wa watu waliokwenda katika njia ya Platinum ni mimi. Zile tweet ambazo unazipata katika Platinum, ukiambiwa 200,000 na ukubwa wa mashindano, bado naona 200,000 ni ndogo. Simu yangu iko ndani, lakini ningekuonyesha. Kuna grupu moja wakati inazungumziwa 200,000, braza, zaidi ya watu 27 wao muda ule ule walikata tiketi za Platinum. Maana yake watu wanalizika na kiingilio kilichopo, watu wana uwezo kilichopo. Kwa hiyo swala la viingilio niwapongeze sana waliohusika wote kwenda kuratibu swala la viingilio juu ya mechi ya Super League. Niwapongeze, wameweka viingilio ambavyo kwa ukubwa wa mashindano na ukubwa wa ile mechi ni reasonable ambazo Watanzania tutakwenda kuangalia hiyo mechi.
Watu wana wasiwasi labda pengine kutakuja kutokea aibu, uwanja hautojaa, alafu rais wa CAF yuko pale, rais wa nchi yuko pale, rais wa TFF yuko pale. Wasiwasi hii kwa viingilio imekuwa baadhi ya wadau wa soka wana si ikatokea kama kile kilichokuta Young Africans kwenye siku ya wananchi.
Simba hatujawahi kufeli katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na niwaambie tu Watanzania wenzangu, niwaambie wana Simba Sports, niwaambie wana Afrika Mashariki na Kati, na niwaambie wana Afrika kwa ujumla. Tuliwaigi kuuza tiketi hapa siku ya Simba Day, kabla ya mashindano tiketi zilikuwa zimeisha. Hii mechi inakwenda kuchezwa tarehe 20. Bato TV, Nyundo TV, mtakwenda kuwa mashahidi. Simba Sports tarehe 16 tiketi za uwanja Benjamin Mkapa zitakuwa zimekwisha.
Tarehe 16.
Na Ahmed Ally kwa sababu hakutaka kusema tu vitu vingine amekaa navyo. Kuna oda nyingi zimetoka nje ya Tanzania, kwa maana unapozungumzia Misri, unazungumzia Katari, watu wametoa wanataka kuangalia mashindano, unazungumzia Zambia, Ghana, Kongo, South Africa, watu wanakuja kuangalia haya mashindano. Sasa leo kama tunauza tiketi kwa Watanzania tu katika mechi ya Simba Day, tiketi zinaisha kabla ya siku 2 ya mechi. Leo na uhakika tunakwenda kumaliza tiketi kabla ya siku 5 ya mechi, kwa sababu si Watanzania tu wanaokuja kuangalia mechi, ni Waafrika kwa ujumla.
Bwana, slogan haiwahusu. Bwana msemaji amesema haiwahusu, ndo anaenda nayo hiyo kuelekea kwenye mchezo wa Super League. Haiwahusu wakina nani sasa?
Haiwahusu, naongeza maneno tunasema vishakunaku.
Wakina nani vishakunako KISUGU?
Unajua siku zote sisi ni watu wazima, tunasema slogan yetu haiwahusu. Sasa wao wenyewe watajitafuta, kama mimi, kama wewe, kama mtu mwingine. Na mimi naongeza neno haiwahusu vishakunaku.
Mbona kama kuna vijembe ambavyo vya chini chini ambavyo Simba kama wanapiga upande fulani, mara haiwahusu, mara mtasema tu mpaka mseme nani huyo?
Unajua haya majina yamezaliwa sana katika ukanda wa pwani. Mimi na familia yetu nikitaja majina watu watashangaa. Kuna watu walikuwa wanaitwa Tuogopane, kulikuwa na watu wanaitwa akina Adui Ndugu, kuna watu walikuwa wanaitwa Azueni, lakini Simba tunasema haiwahusu. Na kwa nini tumesema haiwahusu? Kwa sababu tayari kuna baadhi ya watu wameshaomba, marais wa watu fulani hivi wameshaomba wapewe free pass na wao waje kuwa mashuhuda wa hiyo mechi. Tunawaambia haiwahusu.
Hii ni mpya unatupa. Kuna rais
Ndio ameomba hivi wa klabu hivi leo kama anakuja rais wa FIFA, kama anakuja rais wa Afrika Mashariki, wa Afrika, kwa maana kwamba rais wa Afrika leo wanakuja marais wa mabara hivi, wewe rais wa klabu unaotoka hapo mtaa Mchafukoge utakosa nawe kuomba kwewe?
wa klabu wa nchi, wa klabu wa nchi. Kuna rais wa klabu chapa hapa nchini
Mchafukoge unaijua? Mchafukoge, mtaa Mchafukoge unaujua? Huwezi kujua. Unaweza kumuuliza yule mama ukamuuliza mtaa Mchafukoge uko wapi? Rais wa Mchafukoge ameomba, lakini tunasema japokuwa wamewaomba, majibu ni haya, haiwahusu.
aje kuhudhuria.
Kwa hiyo wasisogee.
Wasisogee, wenyewe tunatosha, Waafrika tunatosha. Na ndio maana tulipokuwa tunasema Simba ni brand kubwa, watu walikuwa wanabisha. Simba ni klabu kubwa, watu walikuwa wanabisha. Leo tumeipelekea kuishinikiza serikali ya Mama Samia, imetia zaidi ya bilioni 30 kwenda kufanya ukarabati uwanja wa taifa wa Benjamin William Mkapa, na wakasema utajike uwanja huu utumike kwa chochote mpaka pale ambapo mashindano ya Super League yatakapokwenda kuzinduliwa. Nichukue nafasi hii niwaombe sana kupitia Bato TV na Nyundo TV, wa Tanzania, twendeni kwa ustaarabu, tuwe wafundishaji wa watu wengine, ili chama cha mpira barani Afrika kwa maana ya CAF waende kutuamini, waendelee kutupa mashindano makubwa kwa makubwa zaidi haya. Twendeni kwa ustaarabu, twendeni tukawafundishe watu namna ambavyo mpira ulivyo, twendeni tukawafundishe Waafrika namna ambavyo Simba Sports tunavyoshangilia.